Hapa Bongo tuna watangazaji wengi sana wa kike, halafu ni pisi kali kweli kweli. Tumekuwa na listi ya mastaa wanaokuwaga warembo, mastaa wenye akili nyingi, mastaa bla bla bla. Sasa leo wacha tuishi na watangazaji bana, na katika hii listi Aaliyah asipokuwepo kwenye hii listi basi ingekuwa ni ya uongo moja kwa moja. So moja kati ya watangazaji ambao ni warembo kweli kweli na wanajua kwenda na fashion na anajua ku maintain urembo wake basi ni Aaliyah, na kama mnavyoweza kumuona, mtoto mzungu si mzungu, shombe si shombe, basi tabu tupu. So kutokea Wasafi FM kwenye kipindi chao na kina Amigo tunampata Aaliyah hapa, na kiukweli kama wewe uko na mtangazaji mwingine wa hapa Bongo ambaye ni mkali kuliko Aaliyah, hapa nazungumzia beauty with brain, yani ni mzuri halafu anajitambua na akili mingi, unajua zile. Basi hebu drop comment yako hapo niambie ni nani basi ambaye anaweza akamfikia Aaliyah kwa urembo wa sura na uzuri wa akili pamoja na personality yake. Achilia mbali au mengine maskendo skendo hayo, sijui ametoka na Diamond na nini, achana nayo, twende kwenye kazi, urembo na akili alizonazo Aaliyah. Unadhani kuna presenter mwingine yoyote hapa Bongo ambaye anaweza akamzidi Aaliyah? Of course. Baada ya Aaliyah tuna Amigo. Hawa wanafanya kipindi kimoja katika radio station moja na wanafanya vizuri, yani wote wako na vibe ile kinoma noma. Na Amigo naye pia kwa upande wake ni moja kati ya watangazaji wazuri, mwenye ladha yake, mwenye swaga zake, lakini kwenye swala la urembo anazingatia kinoma noma. Na hii vazi ama outfit ambayo unamuona nayo hapa ilikuwa ni katika kushiriki challenge ya Samia Suit Up Challenge, I mean Samia Suit Challenge, ambapo utavaa suti yako ambayo inafanana na zile suti ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa anazivaa, and then utaposti katika Instagram yako, na baada ya hapo utatagi Samia Up, na ndicho ambacho Amigo alikifanya. Lakini ukiachana na masuala ya suti na vitu vingine, just imagine huyu mtoto jamani alivyo mkali. Oya we, so poa. So Amigo ameingia kwenye list yetu kutokana na the way alivyo mzuri, na siku hizi anaongezeka uzuri tofauti na alivyokuwa anaanza kufanya utangazaji. Unajua pesa nayo ikiongezeka na urembo nao unaongezeka, yani unakujaga tu naturally, kwa sababu stress sometimes zinafubaza mtu, lakini pia unajua ukiwa na hela tu ile inakufanya ung'are, utakate, utumie vitu vizuri, utumie maproduct ya ngozi ya bei, si unajua utakula vizuri, kutunza ngozi yako, na hiki ndicho ambacho Amigo anakifanya ili kuweza kumaintain pia muonekano huu hapa. So Wasafi Kongole bana, wamezingatia vingi, na uzuri ni kwamba she's pretty, lakini ni mzuri sana kwenye kazi yake ya kutangaza, so anafanya vizuri, anafanya poa, na amekuwa ni kivutio katika kipindi chao. Unajua mtu ukimsikiliza afu akiwa anafanya vizuri, wewe mwenyewe tu unakipenda kipindi automatic kutokana na mtangazaji aliyoko pale anavyofanya na nini. Kuna mengi anaweza akafanya mtu akapenda kipindi, lakini kwenye swala la fashion Amigo hajabaki nyuma. Akivaa zake kitomboy basi anatoka poa, akivaa zake kikanisa wenyewe tunasema anatoka poa. And of course huyu ni mwanadada wa kanisa sana, anapenda kusali, anatupostiaga akiwa anaenda kanisani, akitoka hapo unyama unyamani, lakini pia akivaa kisista du pia bado anapendeza. Oya pesa wewe nikikushika. Okay, huyo ni Amigo kutokea Wasafi FM. Nataka tuvuke mipaka kidogo, tuende zetu mpaka nchini Kenya ambapo tunakutana na huyu mwanadada anaitwa Ziad. Wengi tumemfahamu kupitia TikTok, na huyu bana alitrendigi na ile ngoma ya Okonko na Kitambi Utawezana. So hiyo ngoma bana ndio iliweza kumpatia fame Ziad, na ilimpatia fame kutokana na the way alivyokuwa akidance kwenye ile TikTok challenge kipindi kile cha karantini, nadhani mnakumbuka. So baada ya hapo watu wakaanza kuobserve vitu vingi sana kutokea kwa Ziad, ikiwa ni pamoja na kipaji chake cha utangazaji. Bwana ni mzungumzaji mzuri na mwenye akili. So moja kati ya radio huko nchini Kenya zikaamua kumpatia ajira Azziad, na mpaka sasa hivi ni mtangazaji wa kipindi fulani cha radio huko nchini Kenya, and of course anafanya vizuri sana katika hiko kipindi.
Eagle is the
Wengi hawafahamu hasa kutokea huku Bongo. Wengi ni tunajua kwamba Azziad tunamjua tukimwona sura yake, and of course tunajua ni TikToker, lakini hatujui kwamba Azziad sasa hivi ni presenter. Yaani kiufupi ni kwamba status yake imeshaongezeka, ama tunaweza tukasema pia CV yake inazidi kuongezeka. So na yeye pia ni moja kati ya wasichana warembo sana huko nchini Kenya, na ndio maana ameingia kwenye listi yetu, na vile vile ameingia kwenye hii listi kutokana na vile yuko popular, tofauti na watangazaji wengine wa Kenya hawako popular sana huku nchini kwetu, so ni ngumu sana kwa sisi kuweza kuwafahamu kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa sababu Azziad alianza kuwa popular ki East Africa kupitia TikTok, na ndio maana tumemfahamu na tunaendelea kufahamu ama kufuatilia kuweza kujua Azziad anafanya nini sasa hivi, amekuwa nani bwana. So kongole kwake kwa sababu amejitahidi kutengeneza brand ambayo inaendelea kumbeba na kumpatia pesa, and of course inampatia deals na kazi, na anachapa kazi sana huyu mwanadada, anafanya kazi sana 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 sana, na kipaji chake kingine ni mwigizaji bana.
Sitokwenda, mpenzi wangu nakupenda.
The good thing ni kwamba muziki wa Tanzania unafanya vizuri sana nchini Kenya, na sio tu muziki wa sasa hivi, mpaka muziki wa zamani, au sio bwana?
Through the beautiful process of getting
So Azziad the Beauty with Brain ameingia kwenye listi yetu kutokana na kazi anayofanya, the way anajibrand, the way anaapia katika social media, ndio maana ameweza kuingia kwenye list. Kabla hatujahama kutokea nchini Kenya, tunaye mwanadada mwingine, huyu anaitwa Eve ama Eva, na huyu ni mtangazaji lakini ni wa online channels, online TVs hizi za YouTube, lakini sasa alikuwa popular sana katika kipindi cha mwaka kuanzia 2021 hapo nadhani kile kipindi cha karantini kuendelea endelea hapo, alipata umaarufu mkubwa sana katika channel yake ama channel yao ambayo alikuwa anai run yeye na boyfriend wake, na ikawa inafanya vizuri kweli, yani Kenya nzima yeye ndo alikuwa anatikisa hasa kwenye upande wa online TV, na ni kama waasisi fulani hivi ambao walipata mafanikio makubwa sana. Oh, nimeplay as yet, sorry. So Mungai Eve ni moja kati ya mapresenter wazuri sana ambao kwa sasa hivi tunaona ameamua kubadili gia kidogo, anafanya masuala ya ni kama podcast hivi. Baada ya kuachana na boyfriend wake ambaye alikuwa naye kwa kipindi hiko, akaamua kubadili gia hewani, lakini alikuwa ni moja kati ya watu ambao wana inspire sana vijana wa Kenya huko, na wengi waliamua kufungua YouTube channels na kuwa watangazaji na kufanya habari na kufanya content kupitia inspiration ya huyu mwanadada hapa. Unfortunately, sasa hivi ameamua kujikita kwenye swala zima la kufanya podcast pamoja na story, life story huko huko YouTube, lakini amefanya vizuri, alafu pia ni mrembo sana, yani tofauti na vile alivyokuwa awali. Siku hizi tunaona pesa ikikutembelea awena, unabadilika kweli kweli na unakuwa na vitu fulani ambavyo pengine ulikuwaga huna kutokana na kwamba ulikuwaga tu huna. Japokuwa mamangu dadangu hapa yuko kwenye rika letu la age go tayari, lakini hebu tazama hiyo skin jinsi ambavyo ina glow. Oyawe, mimi nampenda sana Salma Dakota. Sasa naitaka kusema aje? Okay, Salma Dakota anakuaga na vibe lake fulani hivi amazing, yani pale studio za Wasafi katika kipindi chake mwenyewe, ukimkuta ametawala utampenda we. Lakini swala la urembo waga haliachi nyuma, na kubwa ambalo anazingatia kwenye swala la urembo da Salma ni ngozi yake. Yani hilo ndo swala la kwanza kabisa, na ukimwangalia mwenyewe utaamini kwamba huyu bwana kwenye swala la ngozi anawekeza. Lakini pia almost mara zote namuonaga amefunika kichwa chake, na hii inaonyesha ni kwamba anajiheshimu na ni mtu mwenye heshima zake bwana, mtu mwenye kujistiri, au sio bana? Huwezi kukuta kwenye page yake ya Instagram ama yupo kazini na kichwa wazi. Mimi binafsi sijawahi kumuona Salma Dakota kichwa wazi, lakini pia kwenye swala la uzuri na urembo jamani, yo hey, ule dawe tu role model wenu jamani. Hebu mwangalieni kwenye umri alionao, alafu angalia na ngozi yake jinsi alivyokuwa mrembo. So Salma ni moja kati ya watangazaji wazuri sana wa kuigwa.
kutokea Bongo. Anaitwa Boke. Uzungu ni mwingi, unyama umetulia hapo, na ni moja kati ya watangazaji wazuri sana na wanaopenda fashion. Yaani ukiona tu mtu anapenda fashion, basi automatically mtu huyu lazima atakuwa anapenda sana urembo na atakuwa mrembo, yani by fire by force. So kutokea katika kipindi cha Dadas pale Channel 5, Boke Egina ameingia kwenye list yetu kutokana na the way alivyo mrembo. Mimi napendaga content zake za fashion, anasanua madada namna ya kuvaa, jinsi gani ujipangilie, na Mungu amempatia kamwili fulani vya amazing, hana kitambi, basi anakatendea haki kweli kweli. Ni huyu ndiye aliyesema kwamba akitaka kuondoka ama maybe labda akiolewa hawezi kuomba ruhusa kutoka kwa mume wake, na watu wakawa wamemtupia mawe kweli kwamba inakuwaje bana, wewe una kiburi bla bla bla, lakini akaja kuongeza lingine akasema kwamba ye hana time ya kupata mtoto safari hii. Tukumbuke kwamba ana mwaka mmoja tu kuweza kufika miaka 40, lakini angalia the way ana glow. Hebu angalia kwanza, akiwekwa huyu na wajenzi wa miaka 18 au siwezi ukasema wao ni mabibi alafu huyu bado binti. So Boke ameingia kwenye listi yetu kutokana na kuwa mzuri, mwenye akili mingi kweli kweli. Yani sizungumzi sasa hayo kusema kwamba kuaga ama kutoa taarifa. Mimi siko huko, mimi niko kwenye the way naona ana run show yake and the way anafanya vitu vyake kwa weredi wa hali ya juu, na wengi hawajui tu, watu wako na clout chasing. Wewe unang'ang'ana, oh wewe una akili una nini, lakini uko kwenye page yake una comment. Na kama mnavyojua jamani, siku hizi Meta wanalipa. Tukizungumzia Meta hapa tunazungumzia Facebook na Instagram. So utajuaje? Maybe she's making money. Wewe upo hapo tu unapiga kelele. So kongole Boke kuingia kwenye list yetu, na kuna mmoja tunataka tumalizane naye kwa leo, and then next time tutakuletea listi nyingine, na si mwingine, acha ni type tu hapa hapa. Wengi tunamfahamu huyu ni mtangazaji mpya wa Wasafi, ambapo mwanzo alikuwa zake Cloud, lakini sasa hivi amehamia Wasafi. Ingeniwia ugumu sana mimi kumaliza hii video pasina kumention huyu mwanadada. Hebu kwanza tazama tu alivyo mzuri, hebu angalia alivyo mrembo. Zamani mimi nilikuwaga najua ni katoto, kumbe bana ni kadada ambapo kametunza mwili wake kweli kweli. Yuko pale Usafini, mara nyingi anakuwaga kwenye kipindi na Mchaga OG, na kipindi chao unajua ni cha vijana wa rika lao, so aliyeweza kuwapanga hapo kwenye hiko kipindi amepatia sana, lakini pia yuko katika kipindi kingine ambacho ni kama podcast TV ya talk show ya madada fulani hivi, anafanya poa sana huko. Na ukiacha tu hayo, ai bana, Wasafi tunaweza tukasema ni moja kati ya TV station ama radio station ambayo iko na watangazaji wengi wazuri, yani wengi halafu wazuri. So kongole kwa wote ambao wameingia kwenye hii listi, waendelee kufanya poa, waendelee kuji brand, kujitunza kama ambavyo wamekuwa wakifanya, ili tuendelee kupata inspiration pia kutokea kwao tukiwa kama vijana. Kuna vijana wengine wengi mtaani wanawatazama na wanaangalia kama kioo fulani hivi ama kama taswira fulani ya kuweza kuwaiga na kufika mbali zaidi. Wanafanya poa sana, lazima tuwape maua yao wakiwa wako hai na waweze kujua kwamba they appreciated kwa kile ambacho wanakifanya. So mimi sina la ziada guys, niwatakie tu wakati mwema. Bye.
Me upgrade. I hear you be the block, but I'm the life to keep the streets on. Notice you the type that like to keep them on the leash.